Manji ni mdau wa Yanga na anaipenda timu. Akija kwa namna moja ama nyingine anaweza kuifanya timu hii ikawa bora zaidi Afrika. Manji ni mdau wa Yanga na anaipenda timu hii. Akija kwa namna moja ama nyingine ataweza kuifanya timu hii ikawa bora zaidi Afrika. Bwana, kauli hiyo nimeinukuu kwa mujibu wa mkurugenzi wa uwekezaji kutokea ndani ya kampuni ya GSM, namzungumzia Engineer Hersi Said mwenyewe mwenye masuala ya usajili bwana, wanafahamu wanayanga bwana, ukimzungumzia Engineer Hersi Said unakuwa umewagusa kunako, kwa sababu wanaifahamu kazi ya Engineer Hersi Said kwenye yale ambayo huwa anayafanya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wamekiri ujio wa Yusufu Manji huenda ikawa ni neema na ni faraja kwa upande wao kama Yanga, na ukiona mpaka GSM ambao ni wadhamini, maanake ni kwamba inaonyesha hawana hila na wapo tayari kwa ajili ya kuweza kushirikiana na mtu yeyote yule ambaye ataamua kuweza kufanya jambo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ujio wa Manji unaonyesha kuwa kabisa kwamba kuna kitu kinaweza kikawa ni kikubwa kikafanyika ndani ya Yanga kwa ajili ya maendeleo ya klabu hiyo. Kwa kusubscribe, karibu sana, utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa bwana kuweza kushare na rafiki yako, pia mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimeweza kuweza kuchukua nafasi, na pia niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha au nipo tayari kwa ajili ya hilo. Juma lililopita ndo rasmi bwana Yusufu Manji aliweza kuweza kuwasili hapa nchini Tanzania. Taarifa zikaanza kuweza kuenea kwenye kila pembe. Leo sijui nimekula nini, kwenye kila pembe kuhusiana na Yusufu Manji kuweza kurejea ndani ya ardhi ya Tanzania. Na pia mara baada ya Manji kuweza kurejea, ndo zikaanza pia taarifa za kuhusiana na Yanga au kuanza kutajwa kuhusishwa na Yanga na uhusiano wake unafahamu uliokuwepo hapo awali au yale ambayo ameshawahi kuweza kuyafanya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hiyo ndio sababu kubwa imefanya watu kuweza kuihusisha Yanga pamoja na ujio wa Yusufu Manji kuweza kurejea nchini. Ilikuwa ni ngumu sana kuzuia watu kutokuzungumza juu ya Manji na Yanga na ujio wake au yeye kuweza kurejea, na wengi wamesema kwamba inawezekana akaweka mkono wake pale baada ya kuweza kurejea ndani ya kikosi hicho, ndani ya kuweza kurejea ndani ya ardhi ya Tanzania. Engineer Hersi Said ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga amesema kuwa ikiwa bwana Yusufu Manji atakuwa ndani ya Yanga basi timu hiyo itafanya vizuri zaidi kwa Afrika. Ndicho ambacho yeye anakiamini au imani yake kubwa ipo kwa Yusufu Manji, ujio wake ambaye alikuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na pia alikuwa mdhamini na amerejea nchini, amekuwa gumzo hasa kuelekea katika uwekezaji ambapo habari zinaeleza kuwa anaweza kurejea ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na unafahamu Yanga wana mkutano mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwezi huu, itakuwa ni tarehe 29 kama nitakuwa niko sahihi ya mwezi huu wa sita. Kutakuwa na mkutano mkuu wa club na yapo mambo mengi kadhaa yanayozungumzwa kwamba yataenda kuweza kujadiliwa, ikiwemo swala zima la timu hiyo kwenda katika mfumo mpya wa kisasa, mfumo wa uwekezaji. Kwa hiyo ujio wa Yusufu Manji pia unatajwa kuwa sehemu ya kubwa hilo kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Engineer Hersi Said amenukuliwa kwa mujibu wa taarifa, anasema, namnukuu hapa, ujio wa Manji ni baraka kwetu na tumekuwa tukiita wadau wengi kuja kutuunga mkono GSM kwenye kuendesha timu yetu. Gharama ni kubwa, anasema hivyo. Tunalipa kambi na vitu vingine. Engineer huyo Hersi Said. Naendelea kumnukuu, anasema Manji ni mdau wa Yanga na anaipenda timu hii. Akija kwa namna moja ama nyingine anaweza kuifanya timu hii ikawa bora zaidi Afrika. Hicho ndicho ambacho anakiamini Engineer Hersi Said, au imani yake kubwa sana kwa Yusufu Manji. Na pointi nyingine, Engineer Hersi Said ambayo nafikiri amezungumza kitu cha msingi, anasema kwamba wamekuwa wakiita wadau wengi, yani wamekuwa wakitamani sana kuwepo pia kwa wadau wengine, sio GSM peke yao, wawepo wadau wengine kwa ajili ya kuweza kuiunga mkono timu hiyo, kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo. Na GSM kimsingi wamekuwa wanafanya mambo mengi sana, ikiwemo kuweza kuendesha timu hiyo, pia kuweza kulipia mishahara kwa wachezaji, kulipia kambi ambayo wameweka kule Avich Kigamboni. Kwa unaweza kuona kwamba gharama ni kubwa kama ambavyo yeye ameweza kuweza kunukuliwa. Hivyo watu kama Yusufu Manji manake wanapokuwepo na wakisema kwamba yes, nipo tayari, manake ni kwamba mzigo unaweza kuwa unapungua kwa upande mwingine, au pia mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi, kwa sababu kunapokuwa kuna zaidi ya mtu mmoja, manake ni kwamba nguvu inakuwa kubwa zaidi. Huyu akichukua cha kwake na huyu akichukua cha kwake, vinaunganishwa, kinapatikana kitu ambacho ni kizuri zaidi, na baadhi ya mambo yanakuwa hayazungumzwi zungumzwi kuhusiana na Yanga, masuala ya ukata, masuala ya mishahara kwa wachezaji, kudai mishahara, masuala ya usajili, labda timu inamhitaji mchezaji fulani, lakini kwa sababu ya dau ni kubwa wanashindwa kuweza kumsajili, vitu kama hivyo. Na mara ya mwisho bwana, Yanga ikiwa chini ya Yusufu Manji iliweza kutoa ubingwa wa ligi kuu bara, ilikuwa ni msimu wa 2017, ilikuwa ni taji lao la 27 kipindi hicho. Ndo nafikiri taarifa za baada ya hapo Manji ndo akawa hazungumziwi tena sana, au ndo tuseme mara ya mwisho Yanga anatoa ubingwa ilikuwa ni kipindi wakiwa na Yusufu Manji. Na Manji amewasili hapa nchini Tanzania alivyokuwa nje ya mipaka ya Tanzania kwa muda kidogo, wakati akiwa ndani ya Yanga pia aliweza kufanya usajili wa nyota wengi wakubwa ambao waliweza kuipa mafanikio timu hiyo, na timu iliweza kutoa mataji ikiwa ni pamoja na kombe la ligi. Jamani, Manji vipi? Big yes au big no? Hebu semeni huko wananchi wenye timu yenu bwana, kuhusiana na ujio wa bwana Yusufu Manji mara baada ya kuweza kurejea nchini. Big yes, mpo tayari kwa ajili ya kuweza yeye kuiunga mkono timu yenu au mnasemaje? Big up sana kwa Mohamed Gula Mali. Mohamed Gula Mali anasema mimi naomba kusema kwa hao Yanga msiwafuate fuate Simba. Anasema nyinyi viongozi wa Yanga angalieni timu yenu ina matatizo mengi. Anasema mnachofanya kufatafata Simba, anasema ndo hapo. Haya kidogo mwisho alivyomalizia sijamuelewa. Big up sana kwako ila Mohamed Gulamali. Isaka Zefania pia big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Nimeuliza kuhusiana na Manji jamani. Acheni maoni yenu hapo, nitayapitia na kuyafanyia kazi. Ukisubscribe pia taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati. Mwema.